Kusukumwa, tusitumike kwa kubembelezwa, tusitumike kwa kusukumwa, tusitumike kwa kubembelezwa. Kazi ya Bwana tutende kwa furaha, kazi ya Bwana tutende kwa moyo mwema. Kila mtu atumie zawadi yake aliyopewa kutoka kwa Mungu Baba, kwani tutatoa ripoti ya kazi. Waimbaji tufanye kazi ya huduma ya wimbo, tutumike kwa furaha pasipo kusukumwa sukumwa, tutumike kwa juhudi pasipo kubembelezwa. Wachungaji mufanye kazi ya kupasha Injili, mutumike kwa furaha pasipo kusukumwa sukumwa, mutumike kwa juhudi pasipo kubembelezwa. Tutumike tukijua jambo hili, hakuna maarifa kaburini. Tutumike tukijua jambo hili, hakuna maarifa kaburini. Hakuna kufanya kazi baada ya kufa, hakuna kufanya kazi baada ya kufa. Kazi ya Bwana tutende kwa furaha, kazi ya Bwana tutende kwa moyo mwema, tusitumike kwa kusukumwa, tusitumike kwa kubembelezwa, tusitumike kwa kusukumwa, tusitumike kwa kubembelezwa. Kazi ya Bwana tutende kwa furaha, kazi ya Bwana tutende kwa moyo mwema. Roho tuliyopokea ni mmoja, bali alileta zawadi mbalimbali. Wa kwanza aliwafanya kuwa mitume, wa pili aliwafanya kuwa manabii, watatu ni waalimu. Kisha akaleta karama zingine, kutenda miujiza na kuponya wagonjwa. Kuna waliopewa zawadi ya usaidizi kwa wenzao, kuna waliopewa zawadi waongoze kundi mbalimbali, wengine ni waombaji, wengine ni washauri, wengine kutoa pesa zao kusapoti kazi ya Bwana. Kila mtu atumie zawadi yake ili kazi ya Bwana isichelewe. Kila mtu atumie zawadi yake ili kazi ya Bwana isonge mbele. Fanya kazi kwa bidii, usingoje kesho, utumike leo. Muda wa kutumika ni leo. Mungu pekee ndiye ajuaye kesho. Simameni tufanye kazi, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hivi wewe unayesukumwa kwa kazi, utaitoa ripoti gani siku